Sikia mwanangu.
Niambie brother.
Hivi kwa nini siku hizi kwenye harusi watu wanavaa suti? Kwa nini? Unaweza mkasemaje?
Kuvaa suti.
Eh.
Labda ni jambo la heshima.
Suti heshima.
Inaweza ikawa heshima.
Lakini nafikiri toka zamani watu walikuwa wanavaa suti kwa sababu tukiangalia picha za wazee wetu walikuwa wanavaa suti lakini sio za kufanana kwa sababu na
Eh.
Mabwanga lakini.
eh?
Mabwanga ya.
Wapo walikuwa wanavaa modo, unajua kuna walikuwa wanavaa lakini suti. Kwa mfano labda mimi nimevaa hivi.
Mm.
Wewe kama ni msimamizi wangu unaweza ukavaa suti ya rangi nyingine isiwe na shida. Kwa kipindi hicho.
Lakini hata sasa hivi iko hivyo.
Iko hivyo, inaweza isiwe na shida pia.
Eh, inaweza sio shida. Issue ni nini?
Mhm.
Yaani mabibi harusi sasa hivi asilimia zote wana mishepu. Kila bibi harusi ana mshepu. Hivi mmeona hiyo kitu?
Kwa hiyo hujamsikia Harmonize?
Eh?
Hujamsikia Harmonize?
Anakwambiaje?
Ah, sasa hiyo
Asilimia kubwa. Lakini tuachane na hiyo. Lakini tuachane na hiyo.
hiyo kila mtu ameshaijua.
Hiyo kila mtu ameshaijua. Sasa
Hiyo kila mtu ameshaijua.
ni kutokana na nguo inavyoshonwa nafikiri. Wanawekewa hizo design ya kuonekana vile ili aweze kupendeza machoni kwa watu.
Ah, we.
Mimi nahisi ni fasheni kwa sababu kila bibi harusi unakuta anataka awekewe hips.
Mhm.
Umeelewa? Kwa zamani, unajua kwa wakati wa zamani ilikuwa ni kwamba mwanamke, wewe kwa mfano unatafutiwa mwanamke, si ndio?
Yes. Sawa, ndio.
Haujamuona.
Mhm.
Kwanza ikifikia hatua ile ya hujui.
Kwanza hujui kama la chef.
Sawa. Sasa ikija kutokea sasa kwenye harusi pale, ingekuwa kwamba wanawashonea mashepu zamani,
Eh.
Eh.
watu bibi zetu leo wasingekuwa bibi, yaani wasingekuwepo, kwa sababu ingekuwa mtu unafika ndani unakuta kitu hivi hii
Kwa hiyo unakuwa umekutana na vitu ambavyo wewe hujatarajia.
Unaona?
lakini sasa hivi wewe unakuwa tayari unamjua
Mhm.
Mkeo.
mkeo, umeelewa? Kwa hiyo hata kama ukiona shape pale unazidi kupendezewa zaidi, lakini unajua umbo lake vizuri.
Ah.
Oh, sawa.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba siku hizi yani imekuwa kama fashion kwamba kila bibi harusi lazima awe na
Yeah.
Kila mdada
kila mdada yani. Sababu sio actually sio bibi harusi.
Sio kila mdada, kila bibi harusi wengi
sasa hivi
Kila mgeni mwalikwa lazima.
wanawekewa
unajua sasa hivi yani zile gauni nafikiri zinavyoshonwa kuna vitu wanaweka mwe.
ma sponge fulani hivi.
Au wananunua vitu fulani hivi vya kuwachonga ili ilete shape.
Vinashonewa pale hivi ili ilete shape fulani.
Umeona kwa sasa
Anyway, ngoja tuwaulize madesigner nguo za kike kwenye magauni ya mwanadada hasa maharusi mnaweka nini?
sawa. Huwa mnaweka nini? Nataka mjibu kwa sababu
Au vigodoro.
Sasa kwa nini sasa maharusi wasivae kipensi hivi?
Ushaelewa?
Una wewe imagine.
Yeah, inakuwa ni mtu unaamua, unaweza kwa mfano kama tumesema kwamba ni design, kwamba kuweka kigodoro ni design, au kuvaa suti pia ni design, labda ni heshima ya pia nani.
Mm. Mhm.
Bi harusi unaweza kaamua siku yako ya harusi ukachonga zako kipensi kimebana fresh, au ukavaa zako jinzi.
Au bwana harusi ukavaa jeans.
Bibi harusi ukamwambia akapiga zake labda tuseme dera fresh, akapiga na
Mm.
Dera.
yes, style.
Lakini nafikiri inawezekana.
Inawezekana?
Inawezekana tena ukifanya hivyo una trend hapa mjini sana.
Mm.
Hiyo harusi yako ina trend.
Unakuwa
Sure.
Huyo MC atakayeshoot hapa lazima ashangae.
ukifunga harusi na bukta.
Alafu no dress code.
Kipensi.
Sema inaweza ikawa shida ukweni.
Alafu kweli sikiliza. Kwani sasa hivi imekuwa kama sijui ndo ujanja sijui nini.
Mm.
Sasa hivi yani ukipewa kadi ya mwaliko wa harusi umepewa kabisa NB dress code kwamba either ni black, green na nude.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Okay.
Umeona? Kwa nini yani inakuwaje? Hii nayo inatokana na nini?
Hiyo ni nguvu ya kutokujiamini kwenye uvaaji.
Ah.
Yaani unawapangia watu waje wamevaaje, kwa sababu unajua wewe utavaaje.
Lakini mimi nafikiria tofauti.
Unafikiriaje?
Nafikiri watu wanataka kupendezesha shughuli yao. Unajua watu wakionekana wapo sare, wakiwa wengi group labda, wakionekana wapo wamevaa sare, inapendezesha kwa kiasi fulani kuliko
Hapana.
Sikiliza.
mkija akachanganyika.
Sikilizeni, tutaelewana. Sasa hapa nimeshapata pande mbili zote ambazo zina, wewe unasema kuna utaratibu fulani, wewe unasema nguvu ya
Ehe. Utaratibu ili shughuli ipendeze.
Ya kujiamini kwamba wewe
kujiamini kwamba yule anayetengeneza ile dress code hajiamini kwa sababu yeye anajua avaeje.
hajiamini.
Kuna hoja hapo.
Kuna watu
Mhm.
Wewe pia kuna hoja kwamba huyu anayetengeneza ile dress code anataka uniform fulani, anataka yani anataka umaridadi fulani kwenye shughuli yake.
Ndio. Anahitaji kupendezesha. Yes. Kwenye shughuli yake.
Wewe unasema hajiamini.
hajiamini.
Aya, tetea hoja yako baba.
Mimi nafikiri hivyo kwa sababu gani? Unajua Mkivaa sare mnakuwa uniform, kwa hiyo ni rahisi sana kupendeza. Lakini ukimwambia watu waje tu, ndio hivyo utakuta mtu kaja na bukta kwenye harusi, kaja na jeans, of which sio mavazi ya sherehe, sio mavazi ya harusi kwa tulivyozoea.
Aha, umeshasema sema mavazi ya harusi tena.
Yes, sio mavazi ya harusi kwa tulivyozoea.
Kwa tulivyozoea.
Tulivyozoeshwa naweza kusema.
Sasa Sasa umeona kwa mfano nani hiyo issue ya sare.
Yes. Okay.
Hivi shuleni huwa wanapendeza?
Shuleni? Kuna shule huwa wanapendeza.
Kuna shule.
Kuna shule
za mjini. Shule za kimjini mjini.
Hebu jibu hoja.
Kwa sababu
Subiri, jibu ni wanapendeza.
Unajua sasa nini?
Jibu ni wanapendeza au
Sawa.
Wanapendeza wapendezi.
hawapendezi?
Inategemea. Ila asilimia kubwa huwa
Inategemea.
Mimi nataka niendelee Hawapendezi.
hawapendezi. Asilimia kubwa huwa hawapendezi.
Na ndio maana kwa mfano unavyoenda kusoma, kwa mfano mimi nimeenda form 5 form 6, nimeambiwa niende nisiende na nguo zozote, si ndio?
Sawa.
Za nyumbani.
Nitakuta nguo za shule. Ilikuwa ni shida sana yani kuvaa nguo za shule tu, kushindia nguo za shule.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kule mnawekewa limitation kwamba hata suruali sawa isiwe labda bwanga, isiwe modo, isiwe modo mimi unapowasema. Ushaona, lakini Sawa ni sare, lakini huku kwenye harusi mtu anakupangia tu rangi, lakini kuanzia mshono, sawa, vipimo na kila kitu ni cha kwako.
Lakini si sare.
Ila shuleni kama ulivyowaambia, unaweza ukashonua suruali ambayo wewe unaweza kupata mzazi wako, lakini wewe ukapewa. Sasa haiwezi kukupendeza.
Una hoja.
Ushaelewa.
Wewe, hebu endelea.
Mimi hoja yangu kwa kutokujiamini. Yaani hiyo issue ilianzaga na kutokujiamini. Mtu mmoja alikuwa hajiamini,
Sawa. Akataka unataka sijui anavaa nini.
Yaani kuna ile kwa mfano wewe unajua labda mimi rafiki wa mtu fulani, unajua huyu jamaa anaua sana, umeelewa?
Anapendezeka kinoma. Kwa unampangia
Unampangia mwanangu, yani huji na hizo nguo zako, nitapanga dress code, umeelewa?
dress code. Kwa hiyo ni mwamba likapanga.
Okay. From there ndio watu wakaanza kuiga kama ikawa kama style kwamba eti wao wanapendeza, lakini ni kutokujiamini. Kwa sababu gani? Kuna watu wanakuja wameua kuliko bwana harusi au bibi harusi.
Lakini sasa inasaidia sasa hivi unakuta tumevaa labda black, ushaelewa, labda white.
Kwa mfano ngoja nikuoneshe. Kwa mfano kama sasa hivi maukumbini watu waingii na shera, umeelewa? Wanapunguza zile nani nani. Kwa hiyo hata mtu mwingine akija amevaa anakuja anaweza kama fanana na bibi harusi, unaelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Kwa hiyo ndio maana ilikuwa hivyo, lakini zamani kulikuwa kuna mambo ya ukumbi.
Sawa.
Ilikuwa ni kanisani. Kanisani si unaenda kawaida, wewe huwezi kwenda umevaa shera kanisani. Na wewe umeenda umevaa shera, umepiga na nani ile, haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi ukumbini una limit ili uonekane kwamba umepop. Yaani wewe ukicheza pale mbele unajua huyu ndio. Ni sawa na msanii akiwa anarekodi. Mavazi yake yanakuwa tofauti na dancers. Umeelewa? Ili yeye apop. Wewe ukiangalia screen hivi unakuwa wa kwanza kumuona. Na ndivyo hivyo kwa bibi harusi. Kwa hiyo huo ni uoga. Ndio hicho tunachosema ni uoga. Kwa sababu pale sio kwamba ingekuwa kwa msanii tunasema kwamba kwa sababu ile ni biashara.
Okay.
Pale ile ni furaha. Ila una inferiority ya nini? Ya mavazi kwa watu.
Lakini kwa mfano labda kuna mtu, let's say mimi labda napenda black and white. Sawa. So unahitaji labda sherehe yangu watu waje wamevaa black and white kwa sababu napenda.
And white.
Wewe unapenda.
Vipi kwa mimi?
Kwa sababu wewe ni tukio lako.
Nimetolea mfano mimi, lakini inawezekana kuna watu wengine pia kama mimi.
Kwanza kabisa mimi nakuelewa. Kwanza kabisa ni tukio lako.
Yes.
Sawa? Ni kumbukumbu zako.
Ndio. Kumbukumbu zangu.
Kuna video zinachukuliwa pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna kila kitu ambazo kitakuwa kumbukumbu ya tukio lako la harusi.
Kila kitu. Yes.
Sasa unapotengeneza dress code, unataka kutengeneza utaratibu mzuri wa video yako itakavyopendeza.
Ndio.
Kwanza mavazi, kuingia ile protocol, mavazi, namna watu wanavyoingia, vinywaji, nini, kila kitu, arrangement ya ukumbi ndani na nini na kila kitu.
Ndio. Ndio. Arrangement ya ukumbi ndani hivyo.
Kama nakupata hivi
Sawa.
Sawa, unampata lakini ukweli unabaki pale pale.
kwamba mwamba alikuwa ni mwoga,
Kwa hiyo kwa mfano wewe huhitaji dress code kwenye shughuli yako yoyote. Watu wavae wanavyojisikia.
Sisemi kwamba sihitaji, ila mimi sitakuwa muoga. Sawa.
wewe utapanga, hutopanga dress code.
Kwa hiyo kama hutakuwa muoga utafanyaje? Ukiwa na shughuli
Issue ni kwamba alafu hapo unajua tunaongelea mimi hapa ni sasa, wewe unaongelea sasa, mimi naongelea zamani. Umeelewa? Kwa mfano zamani wengine walikuwa watoi kadi, watu wanapewa kadi labda tuseme 100, lakini sherehe inahudhuriwa na watu 200. Umeelewa? Umeelewa hiyo zamani hiyo. Lakini sasa hivi mtu aliyepewa kadi lazima aende. Zamani walikuwa pia wanaenda wanakomea nje. Kwa hiyo wakaja kuona kwamba bila kadi mtu haingii wapi? Kwenye ukumbi. Kwa hiyo watu wakawa wanabaki nyumbani. Mpaka sasa hivi inatokea kwamba mtu mwenye kadi ndio anasema ngoja niende kwenye sherehe. Kwa hiyo akienda anakuwa ameridhia na masharti ya ile Ile kadi ilivyosema. Umeelewa? Na ndio maana watu wanaapia vile. Lakini zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo inferiority ndio sasa niseme kwamba mtu mfupi ndio aligundua ngazi, mtu ndio hivyo vitu kama hivyo kwamba inferiority ndio imeleta hivi vitu vyote. Vitu kama hivi. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninazungumzia zamani.
Kwa hiyo wewe pointi yako iko kwamba mtu alikuwa ni mwoga zake, anaona washikaji zake wanapendeza unyama nini, alafu akasema wewe hii nguo usije nayo
Kaambia bana usije na hiyo nguo yako.
Utanifunika.
utanifunika, vaa nyeusi,
Piga dress code. Sasa
Lakini kwa unafikiri ukimpangia mtu rangi ya kuvaa ndo watu kufunika? Anakukimbiza yani wewe unavyohisi
ndio maana nikasemaje? Na ndio maana nikasemaje ilikuwa ni inferiority. Kwa sababu gani? Mtu ambaye yuko anajifeel inferior huwa anatafuta criteria, sawa, ambazo anahisi yeye kwake ni sawa, lakini wewe inawezekana ikawa sio shida kwako, ukasema mimi naweza nikavaa nyeusi na nikafanyaje
na
ukapendeza.
nikafunika.
nikapendeza.
Ndio maana tunasema ni inferiority, kwamba mtu mwenyewe ndio anajifeel, sio wewe unamfeel yule mtu kwamba kweli yule ana inferiority. Hapana, ni mtu yeye mwenyewe, umeelewa? Lakini kwa mfano wewe unaweza kuwa muoga ukasema kitu fulani, sawa, mimi nikaona wala kwangu sio shida, yaani ndio uwanja wangu, sawa.
Sawa.
Sasa wewe hapo ndio unabakia sasa kuwaza nilichokifanya nimepatia, kama kitarudia tena itabidi tena ufanyeje, ubadilishe usiseme kile tena, umeelewa? Ndio issue inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi hiyo ndio ilitokea hivyo, kwa sababu haikuwahi kuja tu from nowhere kwamba
Dress code.
dress code, yani ile from nowhere tu kwamba
Mimi naona hata kwenye event nyingi, sio harusi tu. Event nyingi sasa hivi zimekuwa na dress code.
Yes.
Labda mtu ana
Hata white part tu unasikia white part.
Haya, kwa nini mtu asiseme dress code na bwana harusi avae dress code moja kama sio inferiority?
Yaani kwamba waalikwa na bwana harusi wewe ngo.
Chapa ye moja.
Sasa bwana harusi hataonekana pale.
Aha. Kumbe lengo ni kuonekana.
Yes, hilo ni lengo pia la kutofautisha watu.
Kujua nani anaoa tunajua kwa sababu
Tunajua kwa sababu imeandikwa jina na wewe kadi umepewa.
Sawa, imepewa kadi. Kumbuka pale tutakaokuja sio kwamba wote unaweza kuta baba mimi kaalikwa labda amealikwa labda mke wangu, sawa.
sio wote tunamjua. Wewe utamchangiaje mtu usiyemjua?
Amealikwa mke wangu, kadi ni adabu, tumiza mimi lazima niende pia.
So unaenda pale. Au ukikaa unakuwa hujafungia kwenye kachumba, unakuwa umekaa kwenye meza ya watu watatu, wanne, watano. Bwana
Haitoonyesha yani, haitoonyesha ile.
Bwana harusi anaonekana pale mbele.
harusi yuko wapi? Yule pale unamuona. Kuna tatizo hapo.
Kama kuna kuja.
Mbona kama msimamizi wake? Uelewi, unajua.
Kwa hiyo sasa issue ni kwamba hiyo ndio maana nikasemaje ndio inferiority, kwa sababu kuna mshikaji mwingine anaweza akaja amevaa nguo kama yako akakaa kule nyuma, si umeelewa?
Sawa.
Na inawezekana amevaa kama ya kwako kitambaa kama chako, lakini ameshona vizuri zaidi kuliko wewe.
Akuzidi.
Hiyo tayari ni inaonyesha unaogopa.
Sawa.
Usipokuwa unaogopa kuwa kama wao alafu upopo imeisha.
Lakini sasa unakuta kuna wengine wanatangaza dress code, lakini yeye pia anazingatia ile dress code. Labda kama ni dress code ni labda njano au nyekundu, naye mwenyewe anashona hiyo nyekundu lakini kwa mshono wake.
Na yeye yumo mle mle.
Vipi huyo pia?
Ni sawa, lakini sasa mimi ndio maana nikasemaje
Atakuwa ni muoga pia?
Sasa mimi nimewaelewa vizuri.
kama ni dress code,
Mimi nimewaelewa vizuri.
Okay.
Mimi nimewaelewa vizuri, sawa.
ndio maana nikasemaje kama ni dress code, kwa nini na bwana harusi, kwa mfano bwana harusi ambaye naye dress code moja na waalikwa?
Mimi nimewaelewa vizuri kwamba wewe unazungumzia zamani kwamba mwamba aliamua zake akasema kuna watu watafunika, akatengeneza mambo ya dress code na tayari kakiki mpaka leo
Sawa.
Yeah.
inatumika.
Sawa.
Wewe unasema kwamba ni utaratibu mzuri kutengeneza uniformity, kwamba kila kitu kiwe katika protocols, ukumbi nini, mpangilio nini nzuri, ndio kisasa huo, ndio vitu tunavyovitaka sasa hivi.
Yeah. Okay. Yeah. Sure.
Nakubaliana na nyie wote, big up sana, big up sana.
Yeah.
Sasa tunarudi tena, kwa nini mtu asivae pensi au dera kwenye harusi?
Hapo sasa.
Haijakatazwa kwa mawazo yangu, lakini kwa mawazo yangu haijakatazwa kwamba mtu asivae pants au asivae dera, lakini
Eh? Eh. Mm.
yani unajua sasa unapotakiwa kuvaa vazi unatakiwa uvae vazi kutokana na muktadha au eneo husika.
Mm.
Ukiangalia dera ni vazi la kwenda kwenye shughuli labda vigodoro, miliko.
Mm. Wewe imeandikwa wapi?
Kwa hiyo ni wewe unavyofikiria.
No, listen, haijaandikwa, lakini kila vazi lina
Ila ni wewe.
Ni wewe
Ni wewe
sehemu yake
unavyofikiria.
unavyofikiria hiyo.
kwa mtu ambaye ali ni founder.
Mm.
Wewe ukiwa founder wa kitu fulani lazima utengeneza kile kitu, lazima ufanyaje, ujue kitafanyika sehemu gani pia.
Mm. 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 Sawa.
Ushaelewa?
Eh.
Kwa hiyo Mtu alitengeneza suti alijua suti ni sema ni vazi la heshima. Sehemu yote ya heshima labda inaweza ikavaliwa suti. Aim ya mtu mwenye suti alikuwa fanyaje ametengeneza suti, lakini aim ya mtu alitengeneza dela kwanza ni vazi la pwani. Ushaelewa? Kwa hiyo ni vazi ambalo lilitengenezwa sehemu ya joto. Sehemu ambayo mtu anaweza kavaa akajiachia dela.
Kwa hiyo nataka kuniambia watu wa pwani wote wana kwenye shughuli zao wanavaa madela.
Asilimia kubwa, kwa sababu Kwa sababu so watu wa heshima pia wote wanavaa, so mabosi pia wote wanavaa suti.
hata kwenye harusi. Kwa sababu unajua ndoa zingine watu wanavaa madela, wanaingia wanacheza ngoma.
Lakini sio bibi harusi.
Sio bibi harusi.
Sio bibi harusi.
Avai dela.
Yes. Unajua mashera anakodishwa. Ndio maana mashera anakodishwa. Kwa sababu amejua kwamba kuna watu ambao hawawezi kuafford kushona shera, ndio maana shera inakodishwa, unalirudisha au kununua kabisa kwenda nalo ukitaka.
au kununua kabisa,
Ushaelewa? Kwa hiyo mtu unapotaka kwenda kuoa au kuolewa lazima ujipange. Ile michango yetu tunakutolea kakodishe.
Okay.
Ushaelewa? Ndio kama hivyo sasa.
Sasa kwenye kuvaa nani pensi au dela.
Hebu ngoja tuone. Kwa mfano mimi kama fundi ni moja tu. Na mwazangu yani. Mimi si mtu wa fashion.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Na mwazangu bana.
Fashion.
Mtu wa fashion na mwazangu bana, kwenye harusi yangu. Kwenye harusi yangu.
Ndio.
Mimi natupia zangu kipensi, si mtu wa fashion. Kipensi either na kikoti au na kishati fulani Kishati tu cha kawaida nini?
Cha suti.
Kawaida.
Natupia zangu na glass. Fresh, nimezingatia engo nini fresh, afu naingia yani interest ile ya kwanza ile mwanangu. Niko nimechagua na wimbo yani, Olori Femi.
Unajua kwa mimi hapa, kama mimi hapa Yaani mimi nitakushangaa kama mtu wa fashion umekosea kuvaa vazi ambalo halijalingana na muktadha.
Haijaandikwa.
Upande wa pili sitokushangaa.
Haijaandikwa.
Sawa, sio kila kitu kimeandikwa.
Inawezekana Inawezekana yeye ndo akawa mtu wa kwanza pia kuhalalisha Kuwa founder wa kwamba unaweza ukaingia na kwenye ukumbi ukaingia na pensi.
Kuwa founder. Nimesema upande wa kwanza Yes, nilikuwa nimesema upande wa kwanza nitamshangaa kama mwana fashion kavaa mavazi ambayo tunasema sisi sio husika.
sehemu yake
Lakini kwa mara ya pili sitomshangaa, inawezekana ndo akawa founder.
Kwa sababu hakuna aliyehalalisha.
Wait, wait, wait. Kwa kumbe kuna mavazi ya sehemu fulani.
Ndio. Kwa mimi ninavyojua.
Kwa wewe unavyojua.
Yes.
Hiyo
Suti inavaliwa wapi?
Suti ni vazi la heshima. So linavaliwa maeneo ya heshima. Sehemu yote ya heshima, kwa sababu hata ndoa ni tendo la heshima. Kwa hiyo inaweza kavaliwa ofisini.
Sikiliza. Hatuzungumzii ndoa hapa. Hatuzungumzii ndoa hapa.
Okay.
Ndoa, unajua ndoa tuweke sawa kwanza.
ile event nzima ya ndoa.
Subiri, tuweke kwanza sawa mambo hapa.
Sawa.
Ndoa ni kile kitendo cha pale kanisani.
Kuapa.
Kuapa, umekubali kuolewa, sijui kuoa nini nini nini. Hiyo ndio ndoa takatifu mbele ya mashahidi.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ni sherehe ya ndoa. Hapa tunachozungumzia hapa, tunazungumzia sherehe
Sawa.
Sherehe.
ya ndoa. Tayari sasa tumeshakabidhiwa ni mke wako, unaenda kufanya sherehe kwa kufunga ile ndoa.
Sawa. Sawa. Basi ngoja niliweke clear. Kwa sisi jamii ya Waafrika, sawa? Kuvaa bukta. Jamii ya Waafrika kuvaa bukta mbele ya wazazi sio kitu cha heshima. Utakubaliana na mimi.
Kumbuka sasa. Kumbuka sasa.
Yes.
Kumbuka sasa. Wanajeshi au polisi wa zamani walikuwa wanavaa bukta.
Walikuwa wanavaa bukta lakini sio kwa wazazi wao. Kazini.
Walikuwa wanavaa kazini.
Kazini na huwezi jua walikuwa na lengo gani kuvaa zile bukta, aidha wakimbie vizuri, wawe flexible.
Mwanafunzi wa primary anavaa bukta.
Yes, anavaa bukta ndio. Ndio aim.
Sio heshima.
Aim.
Sio heshima.
Sasa yule ni mtoto kwanza unajua. Lakini pia pale upo na wazazi, uweze ukavaa bukta.
Haya.
Mtu
Mchezaji wa mpira anavaa bukta.
ndio nimekwambiaje sasa? Sehemu kama ile pale unakutana na watu kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano unaweza ukawa hapo na labda kuna ile session ya kumpelekea labda keki baba mkwe.
Keki.
Unajua baba mkwe ni mtu fulani wa heshima sana, usimchukulie hivyo kama unavyomchukulia baba mkwe. Sawa?
Sawa, lakini sasa kuhusu mavazi
Yaani wewe kama uamini, sikujaribu kwenda kwa baba mkwe na pensi.
Kuhusu mavazi yanamhusu nini yeye?
Hayamhusu, lakini ni tamaduni ambazo tumejiwekea sisi wa Afrika kwamba bukta sio vazi la heshima.
Kwa hiyo sikiza.
Kwa hiyo ni tamaduni. Kusema tamaduni inamaanisha kuna makabila tofauti yanayo tamaduni tofauti.
Yes, lakini tunashare tamaduni. Watanzania ni Watanzania tunashare tamaduni.
Baadhi. Lakini kuna wengine hawana hizo nani.
Yes, wengine hawana lakini ni wachache sana. Yaani katika asilimia hizo ni chache sana ambazo tunapishana pishana.
Wewe ni kwa mfano ukizungumzia mambo ya tamaduni, tamaduni nyingi sisi tumeshaziacha.
Sawa.
Umeelewa? Tamaduni nyingi tumeshaziacha.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi tunaiga kutoka
Hata hizi suti, kwani ni tamaduni zetu?
zetu.
Kwa nini tunavaa suti kwenye ndoa?
Sio tamaduni zetu.
Sio tamaduni zetu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengi tunaiga.
Kwa
Kwa hiyo sisi inatakiwa tutengeneze vya kwetu.
Yes, sio mbaya.
hiyo ndo kama hivyo sasa kuingia na kipensi.
Ndio maana nimesema kwa namna ya pili.
Sasa from creation sisi hatukuwa na nguo, tumeletewa nguo.
Okay.
We start from the scratch. Sawa?
Fikiria mwanangu Chendi hapo mwanangu,
Okay.
Unaingia na pensi.
unaingia mkeo yuko kwenye dera lako ameshika hapa.
So ngoja nikuulize swali la uzushi tu. Unaamini kwamba ukivaa bukta na hiko unachotaka kukivaa, alafu mimi nikavaa suti kama hivi, watu waangalie nikivaa suti kama hivi.
Ni vile ulivyozoea.
Sio nimezoea.
Yaani
Inawezekana hujazoea, lakini ukivaa suti kama hivi utapendeza. Hizo uzoea, usizoee. Yaani wewe utake usitake utapendeza.
wao wanaovaa pensi hawapendezi.
Ukivaa suti kama hii lazima utapendeza. Sasa
Wanaovaa pensi hawapendezi.
Kwamba utake usitake.
atapendeza, lakini sio kama mtu akivaa suti kama hii.
Kama hivyo.
Yes. Yaani ukivaa pensi utapendeza, it's okay.
Kwa hiyo wewe unakataa kabisa kwamba mtu kuingia kwa mfano kwenye harusi yake, kwenye sherehe ya harusi yake ameamua kuvaa kipensi, amepiga raba yake safi.
Lakini mimi sijakataa. Ndio maana mara kwanza nikasema upande wa kwanza nitamshangaa, lakini mara ya pili sitomshangaa kwa sababu inawezekana ndo anaamua kuwa mwanzilishi wa kile kitu.
Sawa.
Umeelewa? Lakini mara ya kwanza mimi nitakuwa nikacha shock kwa sababu sijazoea kuona hivyo vitu.
Na
Yaani kwangu mimi itakuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo of course lazima nishangae kwa muda huo. Ushaelewa? Lakini kwa mara ya pili nimesema siwezi kushangaa kwa sababu inaweza ikawa yeye ndo ameamua kutuhamasisha sisi.
Hiyo inabidi aje atokee mwamba mmoja afanye.
Ajaribu yeye alisi.
Sio mwamba, subirini, subirini kwenye tukio langu.
Aje atokee mwamba mmoja
Dress code, dera na pants.
na pensi. Ni kumwaga maji tu, watu wapige kama kambale.
Yeah.
Ila na pensi unajua hapo watavaa wageni waalikwa. Wewe utavaa?
Nini?
Pensi utavaa wewe kwenye harusi.
Mimi ndo founder, lazima nivae.
Pensi lazima ivaliwe. Hiyo ina trend.
Sawa. Sawa, itakuwa vizuri lakini uta
Na utakuwa umeanzisha hiyo, unajua? Kwa sababu unapokuwa unaanzisha kitu sawa, hakipo, kinaonekana tofauti. Kuna vitu vipo ambavyo vimeshawakaa watu kichwani. Kwa hiyo unachokianzisha kinaonekana ni kama umepinduka fulani, umepindua meza.
Sasa kwanza kwa nini sasa sisi hapa Tanzania hatuna desturi ya kuanzisha vitu?
Hatuna desturi kabisa. Si ndio kuogopa kama hivi unavyoona kwamba mtu anaogopa au anaona aibu kufanya, ndio issue ambayo inayotokea.
Ya kuvumbua, kufanya eh?
Lakini uthubutu, tukianza kufanya watu wanaiga.
Issue ni uthubutu.
Mbona watu wako wanao support? Watu wanao support, kuna watu wanachoka sana kushona hayo
Kwa hiyo mawazo tunayo lakini ndio hivyo kuthubutu hatuna.
masuti.
Mawazo tunayo lakini uthubutu ndio hatuna.
Uthubutu hakuna.
Watanionaje? Watanionaje?
Tena ile ina cost, haicost gharama nyingi.
Sasa tunahitaji mtu mmoja wa kujaribu.
Kapensi tu na nini na nini 20,000 tu.
Tunahitaji mtu mmoja wa kujaribu.
Sio suti 500,000 600,000 huko. Suti kama hii mtu anakuja, unashona bei gani?
Tunahitaji mtu mmoja wa kujaribu.
650,000.
Tunahitaji mtu mmoja wa kujaribu
Labda tupate
Si ndio mimi hapa, wewe subiri.
hilo tukio. Haina shida.
Tawaletea dress code pants.
Haina shida. Ila kwenye hiyo pensi yako sisi tutakupoteza.
Wewe usinipoteze.
dress code zipo.
Dress code ni pensi na dera.
Sasa amesema waoga. Waoga ndio utakuwa ndio hizo dress code.
Kwa hiyo kumbe mimi sawa, haina shida. Nyie vaeni tu. Lakini for sure, I'm sure
Yaani for sure nyinyi kwenye makoti hamtaangaliwa.
hamtaangaliwa.
Ataangaliwa kwenye pensi
Amekuwaje?
Are you sure?
Amekuwaje?
kabisa, na kuhakikishia. Kwa sababu gani?
Oh, hivi unajua Air Force kweli fulani shingo ndefu fulani, unajua?
Koti zilishazoeleka. Zilishazoeleka.
Koti limezoeleka sawa.
Sikiliza basi, unajua Air Force fulani shingo ndefu.
Aha.
Hapo apiga na pensi.
Umepiga na kipenzi chako au na ukapata goli, yani ile hela ambayo ungenunua suti kama 600,000, unachukua kidonda fulani kinaning'inia hapo cha 600,000, gold hiyo baba, au silver unaining'iniza hapo.
Aha. Kwanza ese.
Kamera zote kwake. Kwa sababu kila mtu anataka kwenda.
Siwezi kuamini, nitaamini siku hiyo kama watu watamshangaa kushinda mimi.
Alafu sikia, unaenda mbali zaidi, utafuta na kepu yako fulani hivi.
Hata kwa mfano kama sasa hivi
Hapo kweli kuna wakwe au wakwe hakuna? Huyo mtoto alikuwa mkarimu.
wapo kwani wanafanya nini?
Wapo wanafanya nini?
Wanafanya nini? Hiyo ni sherehe yangu nini?
Wakwe.
Ni sherehe yangu Wapo.
Wanafanya nini? Wanafanya nini? Sasa issue ni kwamba au unakuwa kama yule mama aliyefanya sherehe peke yake.
We. Wakwe.
Yule mama mke akamkimbia.
Akaanza kupiga mwenyewe. Kuna maisha mwenyewe unapiga mwenyewe tu, si ndo kama hivi?
Unapiga sasa ukumbi ushalipiwa na kila kitu.
Unapiga tu fresh.
Yaani kwa mfano kama sasa hivi umeona kama sasa hivi. Wewe ukienda kwenye harusi. Hivi unaenda kuangalia nani amevaa?
Okay, ngoja niulize basi swali moja ambalo
Amjibu kwanza, unaenda kuangalia nani amevaa.
Nijibu kwanza, usiulize swali juu ya swali. Kwa mfano wewe umeenda kwenye harusi sawa?
mi huwa nikienda kwenye harusi huwa naangalia.
Unaangalia, lakini kuna unamwangalia mara ngapi mtu aliyevaa? Kwa mfano mtu aliyevaa koti, unamwangalia mara ngapi?
Yaani kwa sababu mimi napenda sana fashion. Kwa hiyo sio tu na kuangalia umevaa koti, lakini nitaangalia koti lako. Umevaa koti yani lipoje?
Ni wewe
Rangi yake ni nani? Kuna vitu fulani ambavyo mimi nitaviangalia tu vitatu.
Ni wewe unapenda fashion.
Yes.
Lakini watu wengi hawaendi kwa sababu ya kuangalia mtu amevaa, kwa sababu kila kitu kina yaani
Watu wengi wanataka kuangalia bwana harusi kavaaje.
akishamuona tu amevaa koti, hakuna issue nyingine atakayoangalia zaidi hapo.
Kwa sababu zimeshazoeleka.
Hebu imagine uko kwenye kipenzi.
Ukiwa kwenye kipenzi, anataka kuona, atakuwa anajiuliza maswali mengi kwamba nataka kuona akicheza.
Kila muda.
Unajua hawatu enjoy event watakuwa na kushangaa.
Itakuwaje? Eh?
Watakuwa na kushangaa.
Na maswali juu, nisikilize nikwambie.
Unajua wengi wao wakasema huyu jamaa vipi?
Hivyo hivyo watataka kuona.
Ana stress.
Wanasema yani wanakuambia ukienda sehemu yote ambayo hujawahi kufika, ruksa kushangaa. Kushangaa sio tatizo.
Ndio hiyo culture shock.
Sawa? Sio tatizo. Kushangaa ni raha. Ndio maana mtu anapotembelea ana
Hiyo nimeipata mpya ya kushangaa ni raha. Sasa kwa nini tulikuwa tunapigwa na wazazi wetu? Endelea kwanza.
kushangaa ni raha kwa sababu gani?
Huyu jamaa kama anadanganya, kushangaa ni raha kweli.
Endelea. Mwache endelee kwanza.
Kushangaa ni raha kwa sababu gani? Imagine mzungu anatoka kule anakuja kushangaa Simba au kuja kushangaa mlima Kilimanjaro, sawa?
Sema kweli.
Ndio.
Kama kweli.
Akifika huko akuta nyumba za majani anashangaa, ambacho kitu wewe ambacho unakiona ni kitu cha kawaida.
Hivi kwa nini sisi tunaogopa kushangaa? Kwa nini?
Ni ushamba.
Kwa hiyo pia ni ushamba.
Yaani kushangaa ni raha. Yaani wewe ukifika sehemu hujawahi kuona kitu, kiangalie vile utakavyoridhika.
Na watu wanaona kweli wazungu wanashangaa sana, unajua vitu.
Kwa sababu hivyo ndio unavyojua.
Kweli.
Sasa kwa nini sisi hatushangaa?
Umeelewa?
Kwa nini sisi tukishangaa? Kwa mfano mimi makuzi yangu, mama yangu tu anisamea, lakini tulikuwa tutembea mjini nikishangaa. Yaani nikishangaa ile.
Unaniaibisha.
So unajua? Unacho. Unashangaa nini? Kwa hiyo inaonekana kushangaa kama ni tabia fulani mbaya.
No, sio mbaya. Yeye alikuwa ana defend kitu kimoja. Cha kwanza. Kwa mjini, mimi ngoja
Unaweza ukashangaa.
Usijikwae.
nikuelezee. Mjini alikuwa ana defend kitu kimoja. Unaweza ukashangaa ukagongwa na gari. Unaweza ukashangaa ukapotea, akakuacha nyuma kwa sababu unashangaa. Ukapotea.
Si hiyo ndio mimi nilikuwa nazubaa zuba na shangaa.
Yes. Pili, issue nyingine ni kwamba mzazi inaonesha kwamba wewe hakutoi nyumbani.
Ajali mara kwa mara.
Wewe ni wa nyumbani, kwa hiyo hakutembezi. Kwa hiyo hataki kuonekana hilo swala ni la kwake.
Ni swala gani?
Anataka kuona swala la mtoto.
Lakini yeah.
Anyway, kwa hiyo washikaji, kuhusu kuvaa pensi kwenye harusi, hiyo niacheni mimi. Mtakuja kwenye shughuli yangu ya fundi mmoja tu, alafu mtaona ambapo
Sawa, haina shida. Haina shida. Lakini na imani before wewe kuna mtu mmoja atajitokeza.
Kuna watu, kuna mwamba huko nani?
Kwa sababu sasa natusikia hapa.
Sasa mimi siwezi kumuuzia kodi.
Wewe amini kwamba utapendeza.
Siwezi kumuuzia kodi nitavaa na nini?
Muamini fundi mmoja utapendeza. Kwa hiyo tuna imani before ya kwako kuna mtu atakuja tu.
Kwa hiyo sasa conclusion yetu ni kwamba yule mtu aliyetengeneza dress code mwanzoni, wewe umesema kwamba alikuwa anatengeneza protocols.
Sawa. Yeah.
Nimekukubalia.
Sawa.
Lakini pia huyu mwamba amesema alikuwa ni mwoga, nimemkubalia pia.
Okay. Sawa.
Mimi niko katikati. Kwa hiyo yule mwoga alikuwa anajidefense asije akafunikwa.
Kwa hiyo
Lakini huyo mwoga pia ndio ameleta hiyo protocol.
Wewe
Kumbuke hilo swala. Kwa hiyo yani
Sasa hapo una ushahidi gani wa kisimu?
Ushahidi. Sasa kwa mfano naweza nikakupa mfano mmoja, sawa?
Wakunithibitishia hayo unayoyasema.
Nikianza kusimulia hapa historia ya Majimaji. Sawa?
Maji maji huo.
Majimaji huo.
Yeah.
Kuna washikaji wengi walishakufa huko, utamuuliza nani? Ukiniuliza ushahidi nitakwambiaje? Sitakuwa na ushahidi.
Nimesoma.
Ndio changamoto.
Au utasema nimesoma.
Maji maji huo.
Sawa?
Maji maji huo.
Una ushahidi. Na vitu vingi tunaviamini tu hatuna ushahidi.
Maji maji huo.
Majimaji huo.
Sema jamaa tulipigwa.
Sema maji, unasema tu water. Risasi inabadilika.
Lakini unakuta kuna wengine walipona. Wenyewe hakusema maji.
Sasa kama mkoa tu alikuta wamenyoshea bunduki anasema nisamee.
Wapo waliopona.
Afadhali tuseme maji.
Acha bwana.
Maji.
Nisamee kwa Kihehe inaitwaje?
Sijui.
Eti nisamee kwa Kihehe inaitwaje? Kwa sababu siamini kama aliongea Kiswahili au Kiingereza, lakini na imani aliongea Kihehe kwa sababu yule ni chifu.
Kiswahili aliongea ke.
Kwamba washikaji wanamchungulia wanakuta nisamee.
Kwa hiyo au utakuja kupigwa.
Alafu wewe unatuambia maji.
Wewe unataka useme maji.
Hiyo haiwezekani.
Anyway, kwa hiyo washikaji, ni namna ambavyo wewe utaamua kupendeza katika shughuli yako. Anyway, njooni hapo kwa fundi mmoja tu mpate mavazi kama hayo.
Masuala ya suti.
Lakini sasa tutaenda kuhitimisha pia kwenye hili swala la mabibi harusi wote kuwa na mashepu. Nafikiri hamjapata jibu lake au tumepata?
Sawa.
Unakuwa na mashepu.
Jibu lake si kwamba watakiwa wapendeze kuliko, yani wanatakiwa wawe attractive, wapendeze kuliko mtu mwingine. Ni siku yake special siku hiyo.
Kwa sababu wao ndo okay.
Ndio mtu special.
Yaani tunapomwekea kale ka kichuguu, means kwamba watu wawe wanamshangaa.
Kwa hiyo wait.
Lakini wengine sio kama wamewekewa brother.
Sasa hivi washangai
Wengine sio kama wamewekewa. Wanawekewa sasa hivi ni wachache, wengi wanayo
wanayatoa wapi?
vyakula, wanasema mnakali. Kwa hiyo
Anyway, kwa hiyo kwamba hii inakuja kwamba kila mmoja bibi harusi kwanza siku hiyo ni mgeni rasmi.
Kwa hiyo lazima apendeze kuliko wote.
Kuliko wote, yes.
Na ndio maana tunatengeneza dress code ili sisi tuwafunike. Sisi ndio tumewapangia uvaeje.
Mimi sema nina maswali mengi sana kwenye masuala ya harusi haya, kwa sababu kwanza ilikuwaje ukamuita bibi na sio baba harusi labda?
Bwana harusi.
Yaani bibi harusi, babu harusi.
Bwana harusi.
Hiyo bwana harusi ni jina lingine pia, lakini bibi harusi au babu harusi.
Sasa hapo unajua hapo tumtafute labda nani Muhava amuulize
Philip Muhava amuulize Honi Sigala. Hiyo tuwaachia wazee wa Kiswahili.
Watu wa Kiswahili.
Kwa sababu ukirudi ukienda Kenya pia bibi yaani ni mwanamke.
Afu nyanya ndo
Nyanya ndo bibi.
Sasa hapo unaelewa hapo sasa.
Okay.
Mambo yanavyochanganya.
Nimesoma hiyo.
Basi tutawatafuta wataalamu wa lugha waandamizi.
Waandamizi.
Haina shida.
Lakini pia mimi ni mwandamizi, sema leo niko kwenye kitengo kama cha fundi mmoja.
Waandamizi. Aha.
Sasa ungetuelezea.
Haina shida.
Sio kuelezea, sio kitengo changu.
Okay.
Kwa hiyo tuna conclude kwamba suti ni muhimu, lakini sio lazima.
Ni muhimu, sio lazima. Unaweza ukala zako jeans, unaweza kula zako pants, kwa wale unaweza ukala zako dela kama alivyosema hapa
Suti ni muhimu lakini sio lazima. Mtu anaweza akavaa.
Kwa hiyo kumbe huyu anayetuangalia hapa anatakiwa atambue kwamba suti ni muhimu lakini sio lazima.
mmoja. Okay. Yeah. Sio lazima.
Si ndio? Kwenye tukio lolote suti ni muhimu, sio lazima.
Sio lolote. Sio lazima.
Na vipi kuhusu gauni, shela?
Shela.
Vivyo hivyo tu.
Vivyo hivyo, lakini kuna wengine hawavai mashela. Wanavaa tu magauni. Hata kanisani havai shela.
Hapo nishaona wengi wao ambao
Ile ya kumfunua hivi.
Ile si very.
unajua kuna sababu pia ambazo zinafanya wengi wasivae mashera kwa sasa hivi. Bajeti inawafanya akinunua gauni au analivaa kanisani.
Amna. Alafu sasa kuna kitu kimoja.
Shera utavalia wapi shera?
Kwamba itakaa ndani sio?
Hii shera itakaa ndani, lakini gauni akipiga zake rangi yake ya njano.
Alafu kuna kitu kimoja. Unajua mimi ndio maana naona kama hizi vitu huwa tunaenda tu kama kanuni. Yaani mtu akishaanzisha yanaenda kama kanuni. Zamani ilikuwa ni kwamba shela ni nyeupe inavaliwa kwa mtu ambaye ni bikira. Umeelewa?
Asi zamani ndio walikuwa wanaolewa wanapewa mali sasa.
Ndio nakuja huko, ndio nakuja huko,
Sikiliza, sikiliza. Ngoja, ngoja, ngoja. Sio zamani. Sio zamani. Hata sasa hivi.
hata muda
Yaani iko hivi, iko hivi. Kwa sisi sikiliza.
Sasa hivi utapigwa.
sasa hivi wanapigwa.
Sikiliza, sikilizeni sasa, sikilizeni sasa. Iko hivi. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Una ushahidi?
Msiende mbali. Sikilizeni.
Sawa, tuambie.
Sikilizeni. Yaani iko hivi, unapokuja kwenye kuvaa hizo nguo, of course uko sawa kwamba sio zamani mpaka sasa hivi.
Sawa. Ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa.
Inavyotakiwa, inavyotakiwa shela nyeupe pe anatakiwa avae mtu ambaye hajaguswa, ambaye ni bikira.
Yes.
Lakini shela off white anatakiwa avae mtu ambaye sio bikira.
Sasa shela off white haitakiwi kuwa na ile
Very. Kwa sababu unamtambua.
unamtambua wa nini kumchungulia? Huo ni unafiki.
Anaweza akawa sio bikira lakini simtambui.
Mimi sio mhusika.
Unafiki huo ni unafiki.
Mimi sio mhusika. Asiye kaniambia.
Huo ni unafiki.
Yeye kaniambia, unajua sasa katika harakati za
Yaani unakuta mtu kabisa anachungulia hivi kweli.
katika harakati za makubaliano kaniambia kwamba sio.
Kwamba yeye hajai kwa ambaye shati shela white na very.
Yaani kwa hiyo alipokuambia sio, inamaanisha kwamba na wewe ukamute.
Ukaamini.
Ukatulia sasa.
Yesu nimempenda, sijapendea hiyo.
Ukatulia.
Haujapendea hiyo.
Hiyo sijaipenda.
Wewe umependa future yake.
Hivi wewe sikiliza nikwambie.
Unaijua?
Mimi penda kitu kingine, sijapendea hiyo.
Kama isingekuwepo
Kitu gani?
Itakuwaje?
hiyo, unadhani kuna haja gani ya kukaa na mwanamke?
Eh?
Kuna haja gani ya kuwa na
Sasa labda mume wake alifariki tu.
Si ni bora.
Mimi sina haja ya hiyo bikira.
Anyway, tuachane na hayo. Kwa hiyo cha msingi.
Kwa mfano lakini kwa mfano
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Wewe hauna haja ya hiyo bikira, si ndio?
nasema kwa mfano, nasema watu ambao hawana haja na hiyo. Kwa mfano yes, bikira ya hawana haja na hiyo bikira.
Bikira, unamaanisha bikira. Sawa.
So wao hata kama akivaa akishangaa ni sawa kwake. Kwa sababu unakuta hajamuona, yani hajamuona sawa, hajawahi kumchungulia mchumba wake.
Akivaa
Lakini mchumba wake sio bikira.
Huyo naye ndo ni fara.
Apenda sasa ndio utajua. Kwa hiyo tuendelee.
Anyway, hapa tunazungumzia harusi jamani, namna ya kutokelezea kwenye harusi. Tuko na Chendi Chendile, Liche 6, Imani Kajo, tukizungumza namna ambavyo watu namna ambavyo dress code zilikuja, namna ambavyo wanawake wanavaa, namna sasa hivi watu wanavyopendeza.
Yeah. Wanatakiwa kuvaa
Ndio.
Sasa tunaenda kwenye conclusion yetu na
na unafiki fulani upo mwingi sana.
Kabisa.
unafiki fulani. Kwa hiyo tunaenda kwenye hitimisho kwamba suti au shela ni muhimu kuwa nalo, lakini sio lazima.
Unafiki
Unaweza ukatengeneza dress code yako ambayo unaweza ukaiamini ukatokelezea na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu pale ni sherehe.
sio lazima. Yakaendelea kabisa.
Kama ni msikitini watu wameshatoka, kama ni harusi kanisani watu wameshatoka, kule mnaenda kufanya sherehe.
Yeah. Yeah.
Kama mnaenda kufanya sherehe, Namna gani wewe utafanya sherehe ni wewe.
Wewe mwenyewe. Hakuna mtu anakupangia.
Ni wewe. Hakuna anakupangia.
No.
Unaenda kufanya sherehe ni ya kwako.
No one.
Yaani mimi nimehitimu.
Lakini unajua, ila nimekumbuka.
Yaani mimi nimehitimu.
Kuna siku moja niliona katika television hizi. Kuna mtu alifunga ndoa Uswahilini. Kwa ndoa ya Kiislamu. Kwa alipomaliza kufunga ndoa ile, sawa.
Atarumbeta yale.
Yeye akavua, unajua wanavaga kanzu na nini. Akavua, sawa. Yeye ni bodaboda alikuwa. Kwa hiyo akavaa nguo zake kama azofanyaga kazi.
Za bodaboda.
Sawa. Kwa hiyo shughuli yake haikuwa formal, walikuja tu rafiki zake wale sasa.
Mabodaboda.
Mabodaboda wenzake. Wakaanza kufanya mambo yao.
Huyo sasa mwamba, huyo sasa mwamba. Huyo sasa mwamba.
Na mke wake sasa alikuwa na zake ile. Kwa hiyo yupo pale, mke wake anashuhudia, ana enjoy tu kinachoendelea, michezo ile.
Huyo mwamba, huyo
Wanamwagia na maji na nini.
Sasa umeona yule alivyoamua? Kila mtu unaamua nani yako itokeje.
Kwa hiyo inawezekana.
Isiwe ni kitu fulani ambacho kiko kwenye Kimezoeleka kwamba lazima iwe hivi, lazima iwe hivi,
Kimezoeleka sana.
Lazima iwe hivi, lazima iwe
Yeah, sure.
Unakuwa ni uvivu wa kufikiria. Alafu na unafiki wa kufunuana hivi muache.
Kwamba tunajua.
Jamani, acheni unafiki wa kufunuana hivi.
Basi zitolewe, tuweke proposal zitolewe.
Sasa mtu unakuta mwanamke mwenyewe anataka hiyo iwepo.
Niekee ile neti. Sababu hata jina lake haijui. Niekee ile neti. Ah, neti ya nini? Mbona sasa siku mtu umfunui? Au kama wewe unajiiba unaenda unakata ile neti.
Unaambiwa umfunue, unaambia namjua. Namjua.
Unamshushua mchungaji wewe. Sasa Unaweza ukamfungua chumba yako.
Ndoa haitafungwa. Kutambua ni yeye au sio yeye.
Ah, hapana.
Ambia mimi namjua.
Badilisha kauli.
Really?
Wewe mwenyewe tu nimfunue aone.
Mimi namjua ni yeye.
Namjua, mwambie tu ajioneshe. Niambie na ajioneshe, tusipoteze muda.
Anyway, kwa washikaji, hizi zilikuwa ni story, just story tu.
Story za
Don't take it serious.
Yes.
Kwa najaribu kuangalia vitu vinavyotokea katika maisha yetu ya kawaida yaliyotuzunguka, hasa kwenye harusi. Kwa hiyo tulikuwa na Chendi Chendire, Richie 6, this is Imani Kazo, mpaka wakati mwingine.
Na hii ni Suitland TV.